Nimekuwa nikitapika leo, naomba nitaje katika mazingira matatu: ugonjwa wa malaria na pale ninapoumwa, nisafiripo garini, njia yenye kona kona, ni isipo hata harufu yenye shombo kali. Haya ninayoyasikia mbona yananichafua? Kutapika ni hatari, sio mimi nasema, kwa afya ya binadamu. Kwangu mimi najua nakosa hata amani, mwili kunyong'onyea, maji yaweza pungua, madhara mengi mwilini. Matabibu wanatuambia haya ninayoyasema, mbona yananitapisha?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu,
Katika masuala ya uniform, sifahamu kama regulation zenu za magereza zinaruhusu mtu kujinunulia uniform. Ndivyo zinavyosema hivyo, waziri? Hapana, ndivyo zinavyosema hivyo? Hapana, si ndio? Sasa kwa nini maaskari wananunua uniform zao kupitia kwenye maduka ambayo ni yenu? Ninajua mmenielewa, wala sihitaji kujibiwa. Makamanda wote ambao wanafikiri they can make business out of these soldiers, they should stop it. Uniform ya askari yoyote inakuwa provided na serikali, na wala mimi sijaombwa siku yoyote kwamba maaskari magereza wamekosa uniform, tunaomba hela za kununua uniform. Ningeagiza hata kama ni China, ili mradi na ninyi mkizipata uniform msiziuze. Uniform ni haki ya askari, na kuanzia leo hao wanaouza sare za magereza wazikabidhi hapa zote. Wakibaki nazo, naagiza vyombo vyangu wakashikwe wapelekwe mahakamani. Kwa hiyo kama mligawana nao percentage, zimeshaliwa hizo, mtatafuta njia ya kubalansiana kule, lakini sitaki nione nguo ya askari yoyote, iwe ya polisi, iwe ya magereza, iwe ya wazimamoto, iwe ya jeshi la wananchi, ikiuzwa na raia. Haiwezekani na haitawezekana. Itawezekana baada ya utawala wangu, ndani ya utawala wangu no.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Kutapika hunijia Baada ya kuja hisia, waweza ona jambo, hisia kali, hata harufu. Jamani, hata vipofu nao binadamu, hapo hapo kinakuja, waweza hata zuia, waweza pata hisia, harufu, hata malaria. Haya ninayosikia mbona yananitapisha? Je, haya ni yepi juu ya nchi yetu yanitapishayo mengi? Hakuna aliyeomba kuzaliwa Tanzania. Mola yeye amepanga, wewe ni wa Tanzania, mwingine wa Amerika, mwingine wa Mozambiki. Haya ninayosikia mbona yananitapisha?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu. Hayana budi uyapime yamefanya nini kwa watu. A, zile pesa hamkuzipata kwa kunyonya watu au kwa kuuza bangi. B, mnazitumiaje katika kuleta maendeleo ya watu? Kwa hiyo msingi wa kwanza tunaosema pale ni juu ya development has to be people centered. To be meaningful, development must be people centered. Kama sio people centered, it's not development ya kweli. Ni maneno tunaweza kusema. Sasa tukasema kama ni people centered, basi lazima haiwezi ikataja tu kwamba wanashiba sana, kushiba ni kitu kizuri, au wanavaa vizuri. Lazima tutaje mambo mengi tu. Tutaje elimu yao, tutaje afya yao, tutaje huko kuvaa kwao na usafiri wao, lakini tutaje culture yao vile vile, utamaduni wao, wanaishije katika utamaduni wao. Tutaje vile vile na mambo ya uhuru wao, democracy. Kama kuna maendeleo kweli, kuna kwamba watu wana uhuru, kwamba siku hizi tunabishana bishana sana juu ya mambo haya democracy, lakini tunachobishana sio democracy. Tunabishana mambo mengine, hatubishani juu ya democracy yenyewe. Tunabishana juu ya misimamo ya kijinga jinga, lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mtu wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu. Kwa hiyo lazima iwe ni maisha ya uchumi kweli, maisha ya economics, lakini ni maisha yote kabisa ya mtu. Hapo ndipo mnapoweza kusema watu wanaendelea.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Hongera mwalimu.
Mwaka wa 2025 ni hii ya CCM Tanzania inayoitaja ati kampeni ziendelee kona kila Tanzania, wagombea wetu urais ati wanasaka kura. Mie ni wape siri, mgombea urais na mwenza. Haya ninayosikia mbona yananitapisha? Chama kina fedha zake, michango pia kusanywa kutoka kwa wenyewe vikukwasi ikinadiwa hadharani. Hizi pesa za kampeni waweka hazina CCM. Tuzeni risiti zote, msipokuwa makini mtakuja ingia shakani. Haya ninayosikia mbona yananitapisha?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kuna minongono nongono kwamba hata mwishoni mwishoni mwa mwaka jana kuna mtu amelipwa hela billions of money kwa ajili ya uniform za polisi. Hakuna hata uniform moja iliyokabidhiwa ndani ya jeshi la polisi. Nina uhakika waziri unajua, umeshalisikia. Nina uhakika IGP umeshalisikia. Nina uhakika Meja General Rwegasira umeshalisikia. Na wewe ni mwanasheria na ni Meja Jenerali. Na nina uhakika makamishna wameshasikia. Ninategemea siku moja hawa wahusika waliohusika na hilo nao watapelekwa mbele ya haki. Wengine wanasema bilioni 20, wengine wanasema bilioni 40, wengine wanasema bilioni 60, na zilitolewa ndani ya wiki moja. Na wakati huo unakuta kuna magari yenu pale TRA mmeshindwa kuyatoa kwa sababu yamekosa tu bilioni 4 za kukomboa magari mapya. Ni magari mangapi?
Yako 77.
Magari 77. Lakini bilioni ya fedha zililiwa na wala hakuna uniform hata moja iliyokuwa supplied. Sasa vitu kama hivi vinaumiza, na mimi nitakuwa mnafiki nisiposema ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na mahali pa kuzungumzia ni hapa, ili ukweli ukajulikane. Labda ni maneno tu ya watu wengine, lakini kama kuna ukweli basi mkalisimamie hili nalo, ili fedha zetu angalau zirudi, hata kama ni nusu tu, zikakomboe magari ambayo mtayatumia ninyi. Mnakosa mafuta. Palikuwepo ofisa mmoja pale, kwa sasa hivi hayupo jeshi la polisi. Hata mkiomba mafuta naambiwa tulikupa cheo, nenda ukatumie hicho cheo utapata mafuta. Mnawajua? Najua message sent and delivered.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Utani wenye chama tunahoji haya tena hadharani, hesabu itakuja pigwa, mtasema mnaonewa. Pahala mkiomba kitu wekeni katika orodha, wilayani, mkoani, matumizi yenu mnayofanya. Haya ninayosikia mbona yananitapisha? Kama katika kampeni yupo hata mtumishi anayetoka umani, taratibu zote fuateni, msije kuleta vilio. Hakikisheni kwa kina, asilipe mara mbili. Ruhusa zote waombe, wasitoke kinyemela. Haya ninayosikia mbona yananitapisha?
Haya mwanangu, 2001 sisi Fire Brigade tunazima moto. Mama Minata Sheila
Mwenye macho ambiwi tazama, mwenye masikio ambiwi sikia. Umeutupa ukonda mtumbwi hauna dira, usidharau muhogo na ngano hujaipata.
Mama Laila Boke
Asiyekubali kushindwa mie simwiti mshindani, usigeuke mumunya kuharibikia ukubwani. Usihukumu shughuli bila kujua chanzo, suwarde sikungulo kwa tabia na maumbile.
Dada Tumaini Moses.
Wanchuchu amwishikuja basi chukua.
Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi sote ni bure. Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi sote ni bure. Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi
Msikilizaji wangu, makala haya yaliyopewa jina Mbona Yananitapisha yametayarishwa na Adeladius Makwega katika mtindo wa ushairi. Na kutakia siku njema.
Kula nataka na huku nataka, kila kitu nataka yatakushinda. Mama Laila, salamu kutoka Chuchu. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakusubiri. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakutamani. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo.
Alaikum.
Simjui.
Humjui nani?
Jio salama aliko.
Kwa heri.
Chuchu.
Tifu na maskati. Bwanchuchu, nataka rangi kama ya Dani.
Nenda kwa Chile.
Kwani inaitwaje?
Ile rangi ya maziwa.
Maziwa.
Sio maziwa, maziwa.
Maziwa.
Kwa heri.
Ai. Bwanchuchu, tende na halua tamnini?
Kwa kahawa tamtende na kwa chai tamhalua.
Ai, kwa hiyo ngoma draw.
Tende imezidi.
Ati?
Kwa heri.